Now, pupils in Samburu are struggling to get to school, and as a result of the ongoing heavy rains in some parts of the country. Riverbanks in the county of Samburu that have burst have hampered transport, forcing students to risk their lives to and from school. Take a look.
Samburu County has experienced extremes, drought and now flooding. The River Yare's burst banks are a visual affirmation. And the edge of the impact, school children. Reports indicate that those most affected are from St. Paul's Primary School in Maralal, most from Yare and El Kuroto. The reporting time is 7 a.m., but most of them are now arriving as late as 8:30.
Jambo hili litaweza kuwaathiri watoto wetu katika matokeo ya mwaka huu. Hivi tunawaachilia watoto mapema, kwa hivyo wanaweza kupoteza ama kukosa kusoma vipindi ambavyo vilikuwa vimepangiwa wao wanafunzi kusomeshwa.
It's daunting and dangerous having to balance on the logs so as to cross the river.
Waweze kutusaidia kwa sababu wakitusaidia kutujengea daraja, nafikiri hao wanafunzi wetu watafika shuleni mapema na waweze hata kufanya masomo ya mapema na pale ya jioni. Na pia bali na kusaidia wanafunzi, pia watakuwa wamesaidia jamii.
Watoto huwa hawakuji shule, wanakuwa absent kwa sababu ya maji. Watoto huwa wanasimama huko kando ya laga kuongojea maji, wakati sasa maji inaisha ndio sasa watoto wanaenda nyumbani ama wanaenda shule.
They want the county government to intervene, not just for the sake of their lives at risk. None of them wants the cost of the floods to be their education. Dorcas Wangira, KTN News.